Mtazamaji, shughuli za kawaida na hata utulivu umeendelewa kushuhudiwa mjini Mpeketoni katika kaunti ya Lamu, huku jeshi na polisi wakiendelea kushika doria sehemu za ardhini na hata angani. Hata hivyo, wakazi wanasisitiza kuwa ni sharti maswala yaliyodaiwa kuchangia maafa, mfano swala la ugaidi, ukabila, dini na siasa mbaya yakabiliwe kwa haraka. Mwanahabari John Juma anatupa hisia kutoka sehemu ya Mpeketoni.
Japo hawajapoa kikamilifu kufuatia kuuawa kwa wenzao 60 siku 4 zilizopita na kufanyiwa uharibifu mkubwa wa mali, wakazi wa Mpeketoni wanasema sharti maisha yaendelee. Hivyo wameanza kushiriki shughuli zao mbalimbali madukani, maeneo ya biashara, shule na vituo vinginevyo,
Tunaona usalama umerudi, lakini kazi ndio imefifia. Hapo awali tulikuwa tunaendelea vizuri, kazi ilikuwa mzuri.
lakini wanafunga shughuli zao mapema kama njia ya tahadhari.
Ikifika 6:30 tunafunga ili kila mmoja anaweza kuwa ameenda kwake nyumbani.
Wengine hata hawajafungua kazi, bado wanauoga.
Wanakariri kuwa madai yote yaliyochongea mauaji na uharibifu wa mali sharti yapewe suluhu bora ili utangamano uliokuwepo awali baina ya jamii zote za eneo hili udumu.
Ile amani yetu tuliokuwa nayo kutoka nyuma isije ikavundwa na watu wachache kwamba wanataka kuiharibu amani kama hii.
Hata kama ni Waislamu, hata kama ni Wakristo, wote waletwe pamoja ili tuwe na suluhu ya kudumu.
Tumekaa hapa miaka karibu 30, hatujaona mambo kama haya. Imetokea nini? Mpaka tujiulize na tuulize wenzetu ni kwa nini kumetokea hivi.
Kwa sasa serikali imezidisha nguvu zake maeneo ya Mpeketoni, si ardhini ambako maafisa wameshika doria kila sehemu, bali hadi angani ambako ndege za serikali zinaendeleza operesheni kusaka wavamizi.
We have been able to comb quite a number of extensive areas within this area of Mpeketoni and part of the county.
Madai yaliyochipuka yaliyotishia kuwagawanya na kuwaangamiza sharti yapate suluhu, ndiposa mambo yasiwaendee tenge tahanani au kuharibika kiasi cha kutorekebishika. John Juma, KTN, Mpeketoni, kaunti ya Lamu.